Tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza katika fainali hizi za Simba Super Cup, na hapa nipo katika tawi la Wekundu wa Terminal. Kaka, mambo?
Bwana poa.
Unaitwa nani?
Justin Joel Mwakitalima kutoka tawi bora Wekundu wa Terminal.
Tueleze mashindano haya ya Simba Super Cup. Simba wameanzisha mashindano haya, je, kile ambacho walikuwa wanakilenga watakipata?
Mimi kwanza nimefurahi na mashindano haya. Tumeona ubora wa wachezaji wetu. Tumeona na kikosi tulichonacho. Kwa kweli kwanza mashindano haya vilabu vingine nadhani vinatakiwa viige, kwa sababu Simba wametengeneza kitu kimoja kizuri, na kama ilivyoonekana leo mashabiki wameitika kwa wingi, wameona. Tulikuwa tunawaonea Mazembe kila leo, Mazembe walikuwa wanatufunga, lakini leo mpaka saizi bado mpira umebalance, lakini mpira ndio huo, bado tumekuwa tunakosa nyingi, bado mashabiki forward wetu bado hawako makini, lakini mpira uko vizuri.
Kitu gani kipi ambacho umekiona katika Simba hii ambayo inajengwa na kocha mpya Didi?
Mimi kwanza nimefurahi kwa mwalimu. Mwalimu ametoa kila mchezaji acheze mpira na watu wanacheza mpira na tunawaona. Tumeona kama nafasi ya Larry Bwalya ameonekana ni kiungo mmoja bora sana sasa hivi kwenye michuano hii. Nadhani ndio mchezaji bora kwenye mashindano haya ya Simba Super Cup.
So Morrison ambaye wengi walikuwa hawadhani kama atakuwa kwenye kiwango chake bora.
Morrison ni kufunga, lakini tunaangalia kwenye ubora. Larry Bwalya yuko vizuri kuliko Morrison.
Je, kutokana na kiwango anachoonyesha Larry Bwalya mnaweza mkamsahau Jonas Mkude?
Mkude bado, kwa sababu nafasi ya Mkude anacheza Engineer Lwanga. Mkude naye ana nafasi yake. Kila mchezaji ana nafasi yake Simba. Mkude ana nafasi yake, akija naye ataperform.
Neno moja kwa mtu ambaye ameandaa mashindano haya Simba Super Cup.
Mimi nasema kwanza niwape big up sana viongozi wa Simba wakiongozwa na CEO Babla, kwa sababu Babla amefanya kitu kimoja kikubwa sana ndani ya miezi 5 tu ya Simba Sports. Yeah.
Tegemea nini sasa hatua ya makundi ya Simba Sports Club ambayo pia katika makundi hayo yupo TP Mazembe
Mazembe hatuko kundi naye moja, lakini sisi tunacheza na AC Vita.
na Elmerk
Vita tutakutana naye nyumbani kwake huko huko. Yeah.
mnaokaa kutoboa mpaka nusu fainali?
Tuombe Mungu. Mpira unajua, huu mpira ni mashindano makubwa. Kila timu imejipanga, lakini sisi tunasema kila mtu ashinde nyumbani kwake. Tuko Champions League, naamini Simba itafika mbali.
Simba wanasema mashindano haya wameandaa kwa zile timu ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa, ina maana Champions League. Je, kulikuwa hakuna umuhimu wa kualika Namungo FC ambao wanafanya vizuri kwenye shirikisho?
Namungo kwa sababu ni timu ambayo iko katika Confederation, ni timu ambayo ni ndogo katika vilabu bora. Sasa sisi tumehitaji vilabu bora ili na sisi tuwe bora zaidi, kwa sababu sisi hatuhitaji kuwa katika level ya Namungo. Tunahitaji kuwa level ya kina Al Ahly, Zamalek au kina Mazembe kama hivi, timu ambayo unajua kabisa fitness yetu na yao iko vipi yani.
Kwa uongozi huu wa Simba na wachezaji, tuseme uongozi mzima wa Simba na benchi la ufundi, mtafika level za kina TP Mazembe?
Unajua kila hata nani mchicha ulianza kama mbuyu, yani mbuyu ulianza kama mchicha. Yani kila kitu kina utaratibu wake, lazima uanze chini ndio uende juu. Kwa sisi ambapo pale tunapopataka tupatafika tu, wala hatuna pressure.
Nashukuru kwa muda wako. Dada, mambo?
Poa, vipi?
Safi. Dakika mpaka sasa hivi mpira unaendelea, fainali za Simba Super Cup, lakini hatujaona goli lolote, si kwa Simba wala TP Mazembe.
Yaani niseme hivi, mchezo wa leo ni mzuri sana na mpaka sasa hivi kila mmoja hajaona lango la mwenzie kwa sababu wote tuko vizuri, ndio maana tunaendelea kushindana. Zeni muda bado upo na tunaweza tukashinda tena vile vile.
Nilikuwa natangaza pira biriani. Je, we pira biriani umeliona leo? Pira biriani leo umeliona?
Nimeliona sana bwana, kwa Chama pale, kwa Bwalya nimeliona kwa kweli vile biriani. Kwa Simba huwa vifeli vitu kama hivyo, sambusa nini, vikachori, vote vilikuwepo. Mambo mazuri yanaendelea na Dodoma tunaenda kufanya vile vile.
Na je, kwa Simba hii mna matumaini gani hasa kwenye hatua ya makundi?
Kwa Simba hii kwa kweli na matumaini mazuri sana, nadhani tutafika mbali katika timu hii na katika kikosi hiki ambacho kimeongezwa kwa hivi karibuni. Tunashukuru Mungu tutafika mbali zaidi.
Unawaambia nini uongozi wa Simba Sports Club ambao umeandaa mashindano haya?
Aisee, mimi nampa shukrani nyingi CEO kwa sababu yeye ndo aliofanya mambo haya mpaka sasa hivi sisi tuko hapa tunaangalia timu yetu.
Inaleta amsha fulani kwa mashabiki na inaleta amsha hata pale kwa wafanyabiashara nini, wanaweza kufanya biashara zao. Kwa kweli tungekaa hivi hivi bila hata kufanya kitu kama hichi inakuwa haipendezi kwa kweli. Kwa hiyo tunamshukuru CEO na aendelee kuleta mashindano zaidi na zaidi.
Kwenye pita pita la tawi hili la Simba tunakutana na mashabiki wa TP Mazembe. Wanatueleza kwa namna wanaotazamaje mchezo, lakini pia wamefikaje hapa na kuweza kukwepa zile vurugu za Simba. Mambo vipi kaka?
Poa, mambo.
Safi za kwako. Unaitwa nani?
Mapendo.
Ni mshabiki wa timu gani?
Yanga Afrika.
Eh?
Yanga Afrika.
Naomba sauti kidogo.
Ha?
Sauti kidogo.
Yanga Afrika.
Naam, tumeona mashindano haya ya Simba Super Cup na leo finali wameingia wenyeji Simba pamoja na TP Mazembe. Mpaka sasa hivi hakuna aliofunga hata goli moja. Unazungumziaje kiwango cha wachezaji wa Simba?
Wako vizuri. Wako vizuri na angalia mchezo unapendeza, timu zote wana perform vizuri, mchezo 50-50 naelekea.
Kipindi cha kwanza Simba wameonekana sana kufika langoni mwa TP Mazembe, lakini walikosa goli. Nini hasa kilikuwa kinachagiza wao kukosa magoli?
Umakini.
Kwa wachezaji ama kwa kocha?
Umakini kwa wachezaji.
Unaitazamaje Simba ambayo ipo hatua ya makundi na kikosi hiki pamoja na mwalimu wao?
Wanafanya vizuri.
Je, kile ambacho Simba walikuwa wanakitaka kwenye michuano hiyo wamekipata? Kile ambacho Simba walikuwa wanakitaka kwenye michuano hiyo wamekipata?
Hapa mwalimu anaweza akaona jinsi timu ikoje na perform vipi. Vile vile anajua mapungufu yaliyotokea hapo, anajua, lakini timu bado ipo sawa bado.
Yanga mko tayari kuwasindikiza TP Mazembe kama kawaida yenu?
Nadhani tushamaliza.
Mko tayari kuwasindikiza airport TP Mazembe?
Nadhani tushamaliza.
Nashukuru kwa hiyo. Mambo vipi kaka?
Halo, habari.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Watani Watani Ngosha Zedoni Mnyama.
Fainali za Simba Super Cup zinaendelea na sasa ni Simba dhidi ya TP Mazembe, kukiwa hakuna goli hata moja kwa timu zote. Unazungumziaje mashindano haya?
Kwanza kabisa napenda kuitambulisha timu yangu, timu Majeruhi afu wekundu wa Terminal. Haya mashindano mazuri sana, afu nataka nimshukuru sana Babda. Huyu mwanamke sijawahi kuona katika maisha yangu. Tangia nimezaliwa sijawahi kuona mwanamke mbishi kama huyu. Alafu watu wa Yanga waambie wajitambue. Kwa nini huyu mtu anakuwa yani kwamba ana njaa ya mafanikio kuliko waje, yani hawa watu waje ongeleshe kwamba huyu mwanamke sijawahi kuona. Naomba uongozi wa Simba umuongeze miaka 10 kwanza. Kwa sababu hebu jiulize, tuko katika season ambayo kutakiwa tupumzike, alafu mwanamke anaendelea kutujaza kama hivi. Je, kwenye mashindano tunaenda kushindana sasa ile, tunaenda kushindana hivi na kuwaje? Kwa sababu hapa tuko kwenye mapumziko, tunaujaza uwanja, tunaenda sasa kwenye mashindano ile man to man, tunakutana uwanjani, tunagombania kitu. Wewe unategemea kitu gani?
Kuna tofauti gani kati ya Simba ya Sven Vandenbroeck na Simba ya Didi?
Hii Simba noma. Hii Simba inapiga mpira mpaka mwenyewe naogopa. Yaani mwenyewe nataka nijifiche pale niangalie kwamba kuna kitu gani. Wewe Simba yangu mwenyewe naiogopa yani.
Ina maana mshaanza kumuelewa kocha?
Atumemwelewa mpaka mwenyewe namuogopa. Na mwenyewe namuogopa.
Mtaendelea kumuelewa endapo atakuja kufungwa kwenye ligi kuu?
Yaani namuelewa mpaka nakufa.
Mashabiki mnabadilika badilika vipi akija kupoteza kwenye ligi kuu mtamwelewa?
Aba anapotezaje wewe? Wewe unajua TP Mazembe? TP Mazembe unajua? TP Mazembe mpaka sasa hivi kuko na draw.
Kocha wa TP Mazembe alisema hivi, kamwe Simba haiwezi kumfunga TP Mazembe. Huenda ndio maana mpaka sasa hivi tunashuhudia sare hii.
Sikiza swali.
Kocha wa TP Mazembe amesema kwamba Simba kamwe haiwezi kumfunga TP Mazembe na ndio maana huenda mpaka sasa hivi tunaishuhudia sare hii. Je, endapo kocha wenu atakuja kupoteza kwenye mashindano ya ligi kuu mtamwelewa?
Mama, kuna vitu vingine ni mchezo. Yaani lazima kuna vitu mimi huwa naamini vitu vitatu. Sare, kufungwa na draw. Yaani hivi lazima niviamini, ila namwamini kocha wangu aliyekuja.
Nashukuru kwa muda wako. Dada, mambo?
Safi.
Za kwako? Unashabikia timu gani leo? Maana ni fainali za Simba.
TP